Naam, niko na mtumishi wa Mungu ambaye naye amefika siku hii ya leo kwa ajili ya kupata huduma. Mambo?
Poa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaitwa nani?
Karen.
Karin. Okay, good thing nimeambiwa kwamba unapiga kinanda, ni kweli?
Ndio.
Unapiga kodi ngapi mpaka sasa za vinanda?
Tatu.
Ipi na ipi?
Kode C, F na G.
Ehe. Ehe. Na G. Okay, na zote unazipiga vilivyo. Okay, na tunaona Tanzania kuna wapiga vinanda wengi sana. Mpiga kinanda gani ambaye wewe anakuvutia katika upigaji wake?
Saviour B.
Yaani ambaye mpigaji ambaye anakuinspire ama unamkubali sana kati ya wale wapigaji ambao wapo Tanzania hii, Tanzania unamkubali nani?
Cha Alan.
Nani?
Alan.
Alan. Mwingine?
Cha Ino.
Okay. Na nani amekuvutia mpaka umeamua sasa kwanza kwenye, yani kipi hasa kilikuwa kimsukumo moyo wako ambao umekufanya mpaka uingie kwenye muziki? Ni ushauri kutoka kwa wazazi au ni wewe mwenyewe?
Mimi mwenyewe.
Mwenyewe kabisa.
Ndio.
Kwa tukutegemea kuja kuwa mwanamuziki mkubwa hapo baadaye.
Ndio.
Okay? Nina challenge ndogo. Yeremia 33 mstari wa 3 inasema?
Niite nami nitakuitikia. Nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Oh, congratulations. Haya, all the best eh? Haya, sawa. Yo, it's another beautiful time. Niko na mtumishi wa Mungu. It's done red carpet tarehe 23 June, Agape Gospel Band wametufanya tuwe hapa siku hii ya leo. Dada, mambo?
Poa.
Unakuita nani?
Neema.
Umekuja kwa ajili ya Agape Gospel Band bila shaka.
Yeah.
Karibu sana. Nini kimekuvutia kuja hapa siku hii ya leo?
Napenda uimbaji, napenda Agape Gospel. Kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya kumwimbia Mungu.
Okay. Na challenge ndogo sana Biblia. Ndogo tu. Zaburi ya 23 mstari wa 6 unasema?
Sasa kusema labda nianzie mwanzo.
Nataka mstari wa 6.
Nianzie mstari wa 4.
Eh?
Nianzie Yeah.
Utaupata wa 6? Wa 6 sasa, kama unaupata wa 6 si bora useme wa 6 sasa.
Sikiliza, naanzia mstari wa 4.
Sawa, tuende kazi tuone.
Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti.
Subiri kwanza, ukifika wa 6 unasema wa 6 au hapana usema, okay?
Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana wewe pamoja nami.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 6, gongo lako na fimbo yako vyanifariji, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na
Bado wa 6 huo.
sasa tumeendelea hadi wa 7.
Mimi nataka wa 6. Kwa hiyo 6 unasema?
Gongo lako na fimbo yako vyanifariji, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.
Ndio. Ndio. Amina. Ubarikiwa sana. Asante sana kwa muda wako dada. Na huo ndo mstari wa 6 wa Zaburi ya 23. Kwa kweli mpenzi mtazamaji, mstari wa 6 unasemaje? Bado tuko kwenye red carpet ya It's Done. Habari yako dada?
Salama.
Wanakuita nani?
Naitwa Monica natokea Tegeta.
Monica. Unatokea wapi? Tegeta. All the way from Tegeta mpaka hapa. Nini kimekufanya wewe hapa siku hii ya leo?
Kwa kweli kilichonifanya nifike hapa siku ya leo ni ile tamasha kubwa inayofanyika siku ya leo. Nafurahi kwa sababu
Mungu amekuwa pamoja na wewe.
yeah.
Sawa, challenge ndogo tu. I hope so Biblia unasomaga mara kwa mara. Nataka unitajie Zaburi ya 23 mstari wa 6 unasemaje?
Mstari wa 26.
Mstari wa 6 au ina mstari ina vitabu ina mistari mingapi Zaburi kwanza? Ya 23.
Asikumbuke.
Sawa, tuangalie kamera unitajie mstari wa 6.
Bwana ndiye mchungaji wangu.
Huo ni wa kwanza. Nataka wa 6.
Nipitapo katika malisho ya majani mabichi, hunilaza kando ya utulivu. Nipitapo kati ya bonde la uvuli wa mauti, hunilaza kati ya
Kumbuka, kumbuka, take your time, take your time, take your time, kumbuka.
nipitapo kati ya bonde la uvuli wa mauti, huihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia na kuniongoza.
Safi. Malizia sasa, hujamalizia bado. Koma, tuanze sasa mwanzo, eh? Nipitapo?
Nipitapo katika bonde la uvuli wa mauti, huihuisha nafsi yangu na wokovu.
Okay. Sasa asante sana. Amebarikiwa sana.
Amina.
Asante sana. Ndio.
Naam, na huo bado ni mstari wa sita katika Zaburi ya 23. Mpenzi mtazamaji wa Pazia TV, usite kusubscribe lakini kufollow kwenye Instagram page yetu tunafahamika kama Pazia TV kujipatia updates nzuri kabisa kama hizi.